Wa Huba pembeni yangu hapa mwenye huba huba zake, mwenye mambo yake ya kutakata, mambo yake ni meupe kama tishu. Kungwi
Msiokuwa na tatuu hata moja. Kungwi mwenye protocol.
Kungwi asiyovaa kijora chenye kuchanwa nani, chenye kuanguka, shingo imetanuka namna hii, shingo imetanuka, nataka kuanguka.
Kuchanywa shingo. Kungwi mzima kitu chote cha hapa kiko wazi. Hapo asema mimi kungwi.
Kungwi unafundisha kitu gani?
Kungwi ana tatuu, wewe kungwi unamfundisha mwari kitu gani?
Eti oh, mi kungwi. Mimi kungwi ukiangaliwa kwenye mikono na mambo hayaeleweki, una sugu inahusu. Tuko hapa kukuhabarisha wewe ambaye unatuangalia, tuko hapa kukupa elimu wewe ambaye unatuangalia, tuko hapa kukukumbusha wewe ambaye unatuangalia. Na leo bwana, tumekuja na kitu hiki leo. Leo pande zote mbili, kikeni na kiumeni. Unajua Malkia wa Huba, siku zote unapokuwa unataka kuolewa ama unataka kuoa, yule mwanamke ambaye utamkuta pale, ama yule mwanamke ambaye unahitaji wewe uanze naye maisha, ama yule mwanaume ambaye unahitaji wewe kuanza naye maisha, bahati nzuri, maana tuseme bahati mbaya, si hamna bahati mbaya kwenye watoto, bahati nzuri ana watoto. Ukipenda boga
Penda na ua lake bibi. Upo mama Kambo, baba Kambo. You hear? You hear me?
Unasikia?
Mzungu anakuambia.
Unasikia? Kiukweli kuna baadhi ya watu ambapo akioa, akimkuta mke wake ana watoto, chuki zitaanza, roho mbaya itakuwepo.
Mwanzo mwanzo mtu hana neno. Kakukuta mimi na wewe una watoto, mimi nina watoto, na una watoto, mimi nina watoto, hamna neno.
Limetarada hadi penzi.
Kwa sababu watoto wako kwa baba yao. Saa nyingine kwenye haya maisha Blandina kuna mbilinge mbilinge. Watoto waweza wakawa wako kwa baba yao. Alafu baadaye wale watoto labda ukarudishiwa au wakajisikia tunataka kurudi kwa mama.
Kwa mama.
Sio wanielewa? Pale watoto watakapotaka kurudi kwa mama yao ndo mzee wa busara unapotaka kuleta ngoti.
Hakuna nyota utakaye kuiona.
Ndo atakapotaka kuleta ngoti mzee wa busara.
Achana na hiyo. Mwanamke huyo ni mwanaume umemzungumzia wewe.
Mwanamme
Mwanamke sasa, mwanamke akishajua yule mama kule wa pembeni ataka kuwaleta watoto kwa baba yake, atawapokea kwa mara ya kwanza ile. Walete watoto, si watakaa tu hapa, sina neno, mimi nitawapenda tu watoto, mbona mimi sina neno kwenye watoto? Akae nao wiki zake ni mbili,
wafikiri Blandina kashajua anapoona matumizi yagaiwa huku yapelekwe kwa watoto huku apewe yeye.
huku na huku, ndo akusiko kutaka kule.
Ndio atakaposema kwani kuna tatizo gani? Kwani wala kilo ngapi? Si waletwe tu kwangu mimi nikae nao.
Walete tu hapa, nitakaa nao.
Watakula tu hapa, tutakachopata tutakula, tutakachokosa tutakula. Walete tu hapa hapa. Mambo ya kugawagawa sehemu mbili. Lakini kumbe ni roho mbaya, aona mwanamke mwenzie afaidi.
Ila apata sana. Ila Malkia, mimi ninachokisema kabla tujaendelea na mada yetu kubwa, ninachokisema wewe, ikiwa huyawezi mambo ya watu, ikiwa huwezi kukaa na watoto wa mwenzio wa nje, acha kuoa mtu ambaye ana watoto wake.
Au kaolewe na mwanamume ambaye hajazaa wala hana mke.
Hajazaa.
Ukiona we nyegazi uziwezi, sio migogoro.
Kuepusha migogoro.
Kuna watu nyegazi hawaziwezi.
Si ndio migogoro hiyo?
Ushajiona mimi si mnyegazi.
Tulia.
Tafuta mwanammeo ambaye hana mayai.
Na atamkuta mochwari. Ambaye hana mayai utamkuta mochwari keshanyooka.
Tafuta mwanammeo ambaye hana mayai.
Lakini watu ambao utawakuta wewe sasa hivi wana watoto wao, hebu tujaribuni kuweka mapenzi kwa watoto. Wale ni watoto tu, Malkia. Mtoto huwezi jua atakayekufaa kesho ni nani.
Kabisa, kabisa.
Umeelewa vizuri? Wewe utakuwa una watoto wako, lakini kuna wale watoto wa mtu mwingine ndo ambao watakufaa wewe, ambao wewe huwaoni thamani yao, ambao wewe huwataki watoto wa mke wako ama watoto wa mume wako.
Kabisa.
Wewe mwenyewe unaona kwamba huu ni mzigo nimeletewa nyumbani kwangu, huu ni mzigo tena nianze kulisha familia kubwa, huu ni mzigo tena nataka kufanya hivi na hivi na hivi, ili mradi una choyo, ili mradi una roho mbaya. Yaani ukishawaona wale watoto wamekuja nyumbani, basi wewe ndo unapobadilika na nafsi. Nafsi yako ndo inapokubadilika. Kuna wanaume Malkia wana roho mbaya, baadhi yao
Mno, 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 mno Blandina.
hawataki watoto wa wake zao, hawawataki watoto.
Mno.
Jamani, jamani, wewe ushajua huyu mke mimi naenda kumuoa na watoto alishazaa au alishaolewa mara ya kwanza.
Alafu Blandina, maana ya kumpenda mtu ni nini? Wampendaje mtu alafu kizazi chake ukitaki?
Ukitaki una maana gani?
Maana yake nini? Huo ni unafiki. Huo ni unafiki. Huwezi kumpenda mtu ukawa kizazi chake ukipendi. Huo ni uongo Blandina.
Sio kweli.
Ina maana wewe kwenye nyumba ya mwenzio umefuata kuchuma, umefuata kula, umefuata maisha. Kwa wale watoto wanapokuja waona kama watakuja kukuzibia wewe riziki.
Wewe ndio unapobadilika na roho. Riski.
Tusemeje? Hiyo ndo tafsiri Blandina ya mtu asiotaka watoto wa mkewe wala asiotaka watoto wa mumewe.
Au wa mumewe.
Hiyo ndo tafsiri. Wewe umekuja kazini, umekuja chuma.
Kwa hiyo wale watoto wakija waona ukimwona mtu wa namna hiyo Blandina katika maisha yako lazima utie fahamu.
Ukuja kwa mapenzi.
Nyinyi msiotia fahamu mtie fahamu. Ukimuona mwanamke hakupendei wanao, wala mwanamme akupendei wanao, ujue mwanamme hakupendi kaja kwa maslahi yake ndani ya nyumba yako.
Binafsi.
Maana wanaume pia mwachuna wanawake baadhi yenu.
Kabisa.
Ukimuona mwanamke ana riziki, huko huko ndo unakojifanya wampenda, kumbe atakupate msaada. Pia na nyinyi ni wanafiki waongo, wanaume baadhi yenu wachunaji.
Na wanawake pia.
Na nyinyi wanawake pia mkija mwajafuata kande.
Na wanawake
Wengine tangu mzaliwe hamjawahi kupata watu wa kuweka ndani.
malimbukeni wa chakula.
Shapata mwanamume kakuweka ndani, limbukeni wakula kwenu uli. Ukija ugali ndio unakutoa na wali na nyama ndio unakutoa roho juu. Mtoto wa mwenzio ndio ukambutue, mtoto wa mwenzio ukamwache nje ya nyumba asile, mtoto wa mwenzio saizi unamwacha nje apigwa na baridi, umtolee nguo, mtoto wa mwenzio udiriki uwai saa zote uenda kwenye vikoba, mtoto wa mwenzio amfungia milango akae nje, asubiri nikirudi kwenye kikoba ndio atakula.
Ujali.
Hasidi nari, fisadi wa motoni, humulku samawati.
Kabisa, kabisa.
No, kefule mdudu wa chooni.
Ili neno la pili. Ili neno
Mtoto wa mwenzio umtaki, una maana gani?
watu wana kizaazaa Malkia, watu wana kwenye nyumba hizi watu walizoolewa Malkia, kuna watu wanaishi kwenye jehanamu ambayo sitaki kukueleza watu wanavyoishi Malkia.
Jamani, jamani,
Mwanaume asimpende watoto wako, mwanamke asipende watoto wako, au unaweza ukapata mwanamke akawapenda watoto wa mume. Umeelewa vizuri? Alafu yule mwanaume sasa asipende watoto wa mke.
nakuelewa.
Kazi iko hapo.
Vice versa hiyo.
Kazi iko hapo mama. Wewe upende watoto wa mume, uwapembejee, uwafanye hivi, uwafanye hivi, lakini mume asiwapende watoto wako. Jamani, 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 jamani.
Vice versa hiyo. Ndio ninachokwambia, saa nyingine mwanamume mwingine anapokuja kwako Blandina, mtie fahamu nyi wanawake baadhi yenu, msikae kae tu hapo kwenye makochi hamjielewi. Saa nyingine unapomwona mwanamume kaja, mtizame huyu mwanamume kaja kwa mpango gani, maana kashakuona wafanya kazi yako ya maana huko manispaa kusanya mapato, aje apate kande yale na familia yake, wala hana kazi na wewe.
Leo TRA umekuacha.
Leo TRA sipataki, leo ni manispaa. Saa nyingine akili hizo hamna, ndio tunapowapasha gari ya Morogoro, alafu mwatu ambia sisi tuwasema vibaya.
Hapo. Mimi ndo anaponichosha.
Sijui umenielewa vizuri Blandina. Lazima mtu utie fahamu, umjue huyu mwanamume anapokuja, kwa maana wanaume siku hizi pia ni mitambo ya maslahi.
Haja kwa maslahi au haja kwa upendo.
Aona au mwanamke ana kikazi chake cha maana, hebu nende nikapate stara nyenga mie.
Maana pale sitakosa kijiboksa kipya, sitakosa kijifulana kipya cha nani cha cheupe.
Wala mama yangu tena mwanamke mwenyewe ni yule ana roho nzuri. Ala mamangu pia hatakosa hela ya kula, maana kuna watu wengine mama, mkiolewa mna kazi, ulishe mpaka mkweo mlivyokuwa na mapenzi mengi.
Hata kosa hela ya kula maharage kilo 2. Ni mtihani.
Fahamu hamuna. Kibia mkungu wa kufunikia.
Alafu Malkia, watu ambao hawapendi watoto wenzao kwa kuwasingizia.
Sio tena, nataka nikwambie katika haya maisha Blandina, kama uelewi, aweza kuchukua hela mtu amwibia mumewe hela kwenye mfuko Blandina.
Kwa kuwasingizia. Yaani ili mradi azua. Alafu amsingizia mtoto.
Alafu asubuhi asema ni hao wanao, maana ndio ulolewa ulivyolewa jana, wao ndio walokuokota wakakuingiza ndani, wamekupigia sachi.
Kumbe ni yeye kileja.
Kumbe wampigia sachi mumeo, wamsingiziwa mwanangu abundugwe. Mlivyokuwa wabaya nyinyi mama wa kambo.
Akishabundugwa afurahika.
Wakishapigwa hata maana saa zote mwanamume naye akishaona mwanae kafanya makosa, nitarudisha kwa mama yao, nitarudisha kwa mama yao.
Awatishatisha watoto.
Wewe ndio unapotaka atie ubani wa madongo ulivyokuwa asidi. Alafu mama makambo alivyokuwa maasidi, mtoto wake. Alafu wanaume wengine baadhi yenu mlivyokuwa mataira. Sasa ushatua fitina na mwanao, mtoto wake mtu, wewe mtoto wa mwanamke ambaye amlipia ada ya shule, mtoto wa mwanamke wala akai hapo, huduma zote wazifanya wewe, mwanao wala una kazi naye. Fainali uzeeni, fainali uzeeni.
Kabisa. Kabisa. Yaani tena hilo neno lako la fainali uzeeni.
Wewe baba wa kambo, mzani kimkubwa, unamuona mwanamke ana mtoto wake mkubwa barobaro, ukamsingizia uongo, ukaenda kusema maskani, kasema maskani, kasema anipendi, mlivyokuwa babaya. Ili mradi wataka mwanae mtu asinunuliwe jinsi na mama yake, majinsi ununuliwe wewe.
Alafu kwanza Malkia, mimi nasema hivi, hata kama akienda kukusema maskani, mfano kakusema, ushasemwa sasa.
Ushasemwa una nini? Si una matatizo?
Si una tabu?
Kwani anasema si ni mtu mwenye tabu?
Kwa sababu mimi siwezi kwenda kukaa sehemu Malkia, ikiwa wewe tumekaa vizuri, siwezi kwenda kukaa sehemu mimi nikaanza kuzungumza.
Hata nikakuzungumza hata siku moja.
Na kuzungumzaje?
Kama wewe baba wa kambo ni baba mzuri, mtoto wako enda kusema vipi pembeni? Au wewe kama mama wa kambo mama mzuri, mtoto wako enda kusema vipi mtaani? Wasemwa mtaani kutokana na ila yako.
Kwa hiyo hila uliokuwa nayo ya masambari kabisa.
Kila mtu asemwa na yake. Wataka usisemwe vipi na ikiwa wewe una ila ngumu? Umsingizie mtoto wa watu na kwa mama yake, Msingizie mtoto wa watu kwa baba yake, amchukie, asimtake.
Kwa baba yake
Yaani mtoto wako apelekwe shule ya English medium, mtoto wa mwenzio asome Kayumba kwa uongo wako na uzandiki.
apelekwe Kayumba,
Wewe mama wa kambo, wewe ulipokaa hapo ulipo unemfichia mtoto wa mwenzio chakula chini ya mivungu, vyakula vya oza wavitupa, mwanangu umpi chakula, anenunua chakula ni baba yake.
na wewe baba wa kambo ulokaa hapo. Ni baba yake.
Jiangalie, jiangalie.
Na wakati mwingine hata chakula pia nunua huyo mama yake. Wewe baba hapo uliokaa ambaye upendi watoto wa mke wako, wewe baba ambaye umekaa hapo ukiwaona watoto wa mke wako una amani kwenye sofa, umekaa kwenye sofa. Kwanza hilo sofa ulokaa la mke wako.
Sofa ulilokaa lenyewe la mkeo, kodi alipa mkeo. Wewe ni mwanyanje shule ya Moa, ukija waja na vipafyumu vyako vya shilingi 2000 ndio ulivyoviona,
3,000 mwenyewe waona hapa ndo umepeleka zawadi. Nyinyi wa baba na nyinyi wa mama,
lakini wamfanyia ufisadi mtoto wa mwenzio. We baba wa kambo ulotoa macho ya makengeza hapo kama wala ugoro,
nyinyi wa baba, nyinyi wa baba,
macho kavuta kiko.
nyinyi wa baba na nyinyi wa mama ambao hampendi watoto wa pande hizo nyingine za pili. Mfano mume wako ana watoto wake na wewe una watoto wako, baba hapendi watoto wako na wewe mama hupendi watoto wa mume wako. Jamani, kiukweli hayo sio maisha. Kiukweli hayo sio maisha. Huwezi kujua atakayekufaa kesho yako wewe ni nani.
Jamani,
Hapo ulipozungumza Malkia kwamba fainali,
uzeeni
ukishashika mkongojo sasa, yule mtoto wa mke wako ambaye ulikuwa ukimnyanyasa ama yule mtoto wa mume wako ambaye ulikuwa ukimnyanyasa ndo ana maisha.
maanake saa nyingine kazi yao ni kujidanganya. Siku hizi kuna umri huo wa kukaa, jamani, hakuna tena.
Upo.
Nawaeleza hakuna miaka isiokuwa na vikongwe bibi, eh. Sisi hapa tupo, lakini kuna vikongwe, kuna vikongwe wapo.
Hakuna dunia isiyokuwa na vikongwe kabisa.
Hakuna mwaka usiokuwa na vikongwe. Pengine katika hao vikongwe watarajiwa wewe pia umo.
Wewe pia ukawepo. Hey!
Kwa hiyo behave yourself we mama.
Halo.
Kuna mama mmoja nilimuona TikTok. Hichi ni kisa nakielezea. Nilimuona TikTok. Huyo mama alikuwa na mtoto wa mumewe amlea na watoto wake. Huyo mama alimtesa mtoto wa mwenzie kupita maelezo. Alimtesa Blandina kupita kiasi, maana hicho kisa nilikisoma kwa kutetemeka kama nimeshikwa na shoti ya umeme hiyo siku nilosoma hicho kisa. Mama akaona kwamba yeye kazaa watoto watano, kwa hiyo watoto wake wote watano lazima wawili watatu watatoboa, au wanaye kawasomesha watatoboa.
Sio kweli.
Mungu wa sasa hivi ni Mungu kijana, avaa suti na koti tara, kwa taarifa yenu kama hamjijui.
Na kabisa. Na yuko Magomeni Mikumi. Yuko Magomeni Mikumi katulia.
Wafikiri sitaki kukueleza Blandina, yule mwanamke alimtesa yule mtoto kupita kiasi. Yule mtoto alipotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Yule mtoto nawaeleza na nyinyi watizamaji ili mpate faida, mjifunze. Chukua chuma hicho. Alivyomaliza hapo, yule mtoto alipotea, akabaki na wanawe. Watoto wake aliobaki nao wote akawapiga makofi wote.
Mungu akawapiga kibidu.
Wajua Blandina, watu hawaelewi, watu hawaelewi.
Hii dunia hii.
Unapomfanyia mtoto wa mwenzio ubaya, usifikiri Mungu atawanufaisha wanao.
Sio kweli.
Yani utakachokifanya kwenye haya maisha tuliokuwa nayo lazima ukilipie kwa gharama kubwa, sio gharama ndogo.
Kitakurudia bwana. Vibaya mno, vibaya mno.
Tena mkikaa mjielewe. Yaani kila unachokifanya kibaya kwa mtoto wa mwenzio lazima ukilipie kwa gharama kubwa. Mungu ukachoka, Mungu wa sasa sio mchezo. Kwa taarifa yenu kama hamuelewi.
Haya, twende.
Sijui umenielewa vizuri.
Ndio.
Basi yule mama watoto wake wote walikuwa zumbukuku, ulimwengu uko huku. Kila walivyosoma, maana waweza ukasoma pia usifanikiwe.
Ndio.
Sijui umenielewa.
A waita B, B waita A.
Yule mwanangu alomtesa alipotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Yule mwanangu akawa kumbe kafungua kampuni, ana bonge la kampuni.
Mungu akamjalia, akamruzuku huko alikoenda.
Mungu akamjalia. Mungu alivyomjalia yule mama, siku hiyo ya siku afatwa na watu wa kampuni, kampuni ya magari. Aambua tumekuja mama, tuna zawadi yako. Zawadi gani? Iko huko nje. Zawadi gani jamani? Mimi sina mtu wa kunipa zawadi. Ajua maanake wanaye ni Mwanyanje, shule ya Moa. Mimi ngoja ni toka nje ukaone zawadi. Mama kachanganyikiwa, ajui ni mtoto wake gani. Afika jibonge la gari, aambua mama happy birthday, aimbiwa na wale watu wa kampuni, aambua huyu umepewa na zawadi na mwanao fulani. Yule alomtesa, yule alomkosesha amani, ndo kamletea zawadi ya birthday ya gari.
Je. Je.
Anasema mama, hata kama alinitesa lakini najua vile, manake ukimpiga teke chura muongezea mwendo. Hilo mlijue.
Ndio.
Ukimpiga teke chura wamuongezea mwendo. Kwa yule mama alimpa baraka yule mtoto kwa yale mateso alomtesa. Maana unapoteswa ndo unapotia fahamu vizuri. Watafuta riziki kwa kuminyana. Yule mtoto alikuwa anatafuta maisha kwa kuminyana. Mungu akamtobolesha bonge la tobo.
Ni mtihani.
Mama akanunuliwa bonge la jigari. Mama katayari kama Kajimwagia kinyesi.
Ndio yale maneno yanayosema kwamba akutendaye ubaya usimlipe kwa ubaya, we mlipe kwa wema tu, na Mwenyezi Mungu atakuruzuku zaidi.
Simlipe ubaya. Umenielewa Blandina? Wala alimsahau yule mtoto kama alimlea akamtesa. Mungu alivyokuwa kiboko, aambiwa ni mwanao fulani. Alilia yule mama mnusu wa kujitumbukiza chini ya mvungu wa gari.
Atamani kurudisha wakati nyuma.
Hawezi, utaurudisha wakati nyuma. Hey. Hakuna, uwezi kurudisha wakati nyuma.
Halo. Ndio
Wewe mama au baba wa kambo uliyekaa hapo unatuangalia, wakati huwa haurudi nyuma.
kabisa,
Kama una tabia hapo ulipokaa ya kumtesa mtoto wa mwenzio, ya kumnyima chakula, ya kumfungia mlango akichelewa kidogo alale nje, bibi wewe, babu wewe, babu bibi wewe,
ya kumtengenezea mazingira agombane na mama yake. Malkia, ya kumtengenezea mazingira agombane na mama yake au agombane na baba yake.
hey.
Hiyo tabia jamani, mliokuwa nayo nyinyi wazazi ambao mnatuangalia saa hizi, ni bora mkaiacha.
Mnawachonganisha watoto na wazazi wao ili wachukiwe, ili mradi wewe upate manufaa yako ya kuende, yatakuendea hapa tu, lakini kesho nasema na wewe mama, nasema na wewe mama mwenye yeboyebo zako zina miezi mitatu zina mpunga mpunga, kumtesa mtoto wa mwenzio na kumnyima chakula, kujifanya wewe mume kama ndo umemzaa.
Kuchonganisha ili wachukiwe au kabisa ya mwenzio yakae vibaya, tutawarejea Crocs. Halo.
Behave yourself bibi.
Jamani, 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 tutawarejea.
Hey.
Blandina Lukindo pamoja na Malkia wa Huba hapa leo tunazungumza hasa hususani nyinyi wa baba ambao mnaoa kwenye familia ambazo utakuta mke wako ana watoto, na nyinyi wa mama ambao mnaolewa kwenye familia ambazo utakuta kuna watoto. Mimi nataka kukuambia kitu kimoja wewe mama hapo ambao unatuangalia, tayari umeshamkuta mume wako ana watoto wake, alishazaa labda na mke wake ambaye aliachana naye, ama mke wake tayari alishafariki, ama mwenyewe katika kuchoroka choroka kwake ujana wake na uvulana wake mwingi alipata watoto wake. Wewe mama, kuwa mpole, tengeneza upendo, tengeneza bondi na watoto wa mume wako. Kuna wanaume wengine wanapenda watoto wao Malkia. Unapotengeneza upendo kwa watoto wake, na yeye pia atakupenda.
Na wengine maasidi wanapoingia kwenye hizo nyumba, kamkuta mtu ana amani na watoto wake awapenda vizuri, enda kwenye ng'anga mama, mfarakishe, mfarakishe baba na wanawe.
Avurugisha, avurugisha.
Walivyokuwa wabaya, mlivyokuwa wabaya.
Jamani, yani dunia ina mambo.
Nakwambia we mama wa kambo, mwanga unamroga mtoto wa watu asipendwe na baba yake.
Hii dunia ina mambo Malkia.
Yaani wavunja shughuli, wenda uza kanga zako, wenda uza vijora vyako vya mfuo, ili mradi ukafarakanishe mtoto na baba yake.
Ili mradi ufarakanishe.
Mimi nakwambia behave yourself.
Kabisa.
Mungu wa sasa hivi, Mungu wa sasa hivi ni kijana, sio mzee. Utalipwa. Mimi nakueleza maneno yangu haya.
Malipo duniani.
Utalipwa kila utakachokifanya wewe mama wa kambo, utalipwa. Kuna wengine mmekaa saa hizi hapa mwatuangalia hii siku ya Jumamosi, watoto wa wenzenu wamejikunyata kwenye vikochi. Mtu makochi kanunua baba yake milioni 4, kukaa kwenye kochi kujimwaga mwaga pia hawezi.
Waogopa kukaa vizuri.
Akuogopa wewe afiritikibia mkungu wa kufinikia. Unaosuka nywele miezi 6 uzioshi.
Akiingia tu. Akiingia akimkuta mtoto wa mwenzie kakaa kwenye kochi.
Kucha zimekuoza.
Amka, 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 amka. Hebu kaeni chini, kaeni chini, msikae juu.
Watoto hawana raha na TV, hawaangalii TV. Watoto hawana raha kuangalia katuni. Watoto hawana raha na baba yao kwa ajili ya wewe mama afiriti, mama wa kambo, asidi nari.
Na wewe baba, wewe baba ukikuta watoto wa mke wako wamekaa waangalia TV, kuna kazi ya kuchukua remote na kubadilisha channel. Yaani ili mradi wakoseshe amani watoto wa mke wako.
Watoto wa watu, TV kainunua mama yao, ulipokuwa una haya.
Jamani.
Nyumba alipa kodi mama yao. Ukikaa baba mzima una haya, jiguu juu ya kochi.
Umeliweka kwenye kochi, una wasiwasi.
Kiji umekula kipensi hiki hapa, guu umelichianua mama kama ungo wa DSTV. Jipatilize we baba. Unapenda kitonga.
Vipenzi viko hapa.
Na wanaume wanaopenda kitonga, wanaume wanaopenda kitonga ndo walivyo.
Wamuonyesha nani?
Ukimuona mwanamume saa zote ana kisirani, ajifutua yeye ndio baba ajifanya, ujue apenda kitonga.
Kujifutua futua kwenye nyumba.
Kwa taarifa yako, soni tumombo.
Kwa sadala. Kwa sadala, kwa sadala.
Soni tumombo. Mimi nikwambie wewe baba, nikwambie wewe mama, kama hujui mimi ni Malkia wa Huba, mtu mwenye huba zangu, na kueleza huba sasa hili. Lisikilize kwa makini, ushauri wangu wa bure. Mtu unapompendea mtoto wake, mwanamme awe ni mwanamke, ujue umemnunua.
Atakupenda.
Wewe ukitaka umshike wewe mwanamme uliokuwa naye hapo, penda hao watoto wake ambao umeletewa wale.
Na wengi hawajui hiyo mbinu.
Nakwambia wewe baba, ukitaka umkamate huyu mwanamke hela zote akupe wewe, mpendee watoto wake.
Penda watoto wake, kuwa baba.
Hela zote utapewa wewe. Kama wewe umekuja kazini kwa ajili ya kuchuna, penda hao watoto, fanya utapeli, penda hao watoto, uone hela zote za mshahara kama utapewa wewe.
Alafu Malkia, nataka niseme kitu kimoja, ubaba sio kujionyesha kwamba wewe ni baba. Ubaba sio umwamba. Ubaba ni kukaa na watoto na kuongea nao kwa taratibu. Jamani wanangu, mna changamoto gani? Watoto wangu shule ni vipi? Watoto wangu labda kiasi hiki hapa, umri ulipofika wewe wataka kwenda chuo, wataka kufanya kazi gani? Huo ndo ubaba.
Wanaume wengine Blandina, baadhi yao ni wapuuzi.
Lakini Malkia, ngoja nimalize. Ila ubaba, ubaba sio kwamba we Hebu kaa vizuri, we sijui hivi. Yaani ubaba sio hivyo na umama sio hivyo jamani.
Ndo nataka nikwambie kitu ambacho ukijua na wengine nao baadhi yao pia ni wapuuzi.
Ah,
Anapoona yeye kawekwa na mke, basi ili kuonyesha kama yeye ni baba, kwa sababu hana kitu, lazima ajifutue, akugombeshie gombeshie wanao saa zote.
ajiftue.
Shilingi hana. Mwanamume asiokuwa na shilingi utamjua, una haja ya kuelezewa. Kimuona tu yeye baba saa zote kwenye nyumba ya watu afanye istizai tauni, ujue shilingi hana, alishwa na mke, sasa ataka kujifanya yeye ndio baba ndani ya nyumba.
Muda wote
Jipatilize we baba, mwenye rangi zako kichwani.
Mwanyanje. Mwanyanje. Rose Rose.
Ujipatilize. Wengine uwaraza umewaanza kwa mitihani tangu umbwe, uenda kulelewa maisha yako yote.
Alafu wapenda nayo mambo, wapenda hayo mambo ya kulelewa.
Jipatilize, ujitafakari. Mimi wanaume kulelewa nawajua ndio wenye roho mbaya. Ukiona mwanamume yoyote alelewa, huyo lazima awe na roho mbaya, nuksi, atawakosesha watoto raha watu wako, hatataka uwe karibu na ndugu zako, kwa sababu sijajua ukikaa nao utafundishwa, utapewa akili.
Utapewa akili.
Kwa hiyo atakuweka against na kila mtu. Mwanamume yote anayependa kitonga lazima kuweke against.
Tena hilo jambo
Atakuweka against na rafiki zako, atakuweka against na ndugu zako, atakuweka against na watoto wako, ili mradi ili apate kukuchuna vizuri.
familia, na hata kwenye kazi, na hata kwenye kazi Malkia, na hata kwenye kazi pia zakakutengenezea mazingira.
Hiyo sio akili bibi, nakwambia we baba hapo.
Wewe si watoka na bosi wako mpaka wajiuliza, haya huyu mambo ya bosi.
Yamefuata nini saa hizi?
Bosi. Watoka na bosi wako yupi? Yupi nyinyi mlokosa haya wa baba ambao hamna roho nzuri.
Yaani we mwenyewe ulelewe, alafu pia una jealous, hutaki mwenzio apate riziki. Alafu hiyo riziki inakusaidia wewe.
Utaki.
Mimi nachoka kabisa. Una haja gani mpaka maneno ukiambiwa tu yakuingie? Ushaambiwa uko chumbani maneno yamekuingia, baadaye ushatoka chumbani wana akili nyingine.
Umenikumbusha mbali.
Maana ukiwa chumbani wana akili nyingine, ukitoka chumbani akili nyingine ya hama.
Kabisa.
Ukitoka kule chumbani sasa akili yako nyingine yaja wajiuliza sasa. Huyu jamaa kanieleza maneno ya mwanangu, kasema kamuona avuta bangi.
Ngada.
Sasa ngoja nimchunguze mwanangu. Maana unachoambiwa takiwa uchunguze.
Usikurupuke tu.
Usikurupuke ukamchukia mwanao kabla hujachunguza. Na wewe baba usikurupuke na ukamchukia mwanao wa kike kabla hujachunguza.
Kuambiwa mwanao labda atoka hivi afanya hivi, atoka usiku arudi asubuhi, kumbe sio kweli.
Mwanao aenda madisko aruka ukuta, mwanao afanya nini? Chunguza. Mama wa kambo ni wabaya baadhi yenu. Punguzeni tu mtie mchele.
Baba wa kambo pia.
Acheni kuwaroga watoto wa wenzenu wasizae. Mama wa kambo baadhi yenu, laana itawarudia.
Baba wa kambo pia.
Laana huwa yarudi. Twasema na nyinyi mama wa kambo mnatuangalia wenye rangi mbili, twawaambia nyinyi.
Kama ndizi za kuchoma.
Twawaeleza nyinyi wenye rangi mbili kama ndizi za mzuzu za kuchoma.
Ila wababa nao pia Malkia, nyinyi wababa nyinyi, mimi na nyinyi wababa, Malkia na wamama, mimi na wababa. Nyinyi wababa nyinyi.
Una kazi leo wajanayo.
Wenye nywele zenu, wenye nywele zenu kama Rose Rose. Wenye ndevu zenu kama Rose Rose, na wengine hamna ndevu. Mpo tu hamueleweki nyinyi, mmekuwa watu wazima au watoto wadogo?
Mtu akitaka kumpeleka mwanae chuo pia hutaki mama, ona hela zitakwenda mama. Weka kauzibe.
Wapanga mipango, weka kauzibe, hawa wajua hapa kuna jambo.
Mimi naona hii mambo ya chuo tusubiri, tununue TV kubwa, maana hichi kilichokuwepo kama hela zako.
Kijidogo.
Maji ndevu ka.
Rose Rose. Kusema la ukweli jamani, kuna vitu ambavyo havilazimishiki kwenye haya maisha. Ukiona huwezi kukaa na mtoto wa mwenzio, acha kuoa mke ambaye ana watoto wake. Ukiona huwezi kukaa na mtoto wa mwenzio, acha kuoa mume mwenye watoto wake.
Blandina, ngoja.
Mimi naitwa Blandina jamani.
Ngoja Blandina, ukijiona una roho ndogo, maana hiyo ni roho ndogo.
Kama punje ya haradali.
Ukishajiona roho yako ni ndogo, huwezi. Roho yako haina stamala.
Ustahimili. Kaa pembeni.
Pumzika.